Na serikali ya kitaifa imeanzisha mikakati ya kufufua sekta ya kilimo cha korosho katika kaunti sita za pwani pamoja na zile za Tharaka Nithi, Makueni na Meru. Juhudi hizi zinaangaziwa pakubwa kwenye warsha inayoongozwa na Wizara ya Kilimo katika kaunti ya Kwale. Nick Gitonga anatueleza mengi.
Washikadau katika sekta ya korosho nchini wanakutana katika mgahawa mmoja hapa Diani kujadili changamoto zinazosibu sekta ya zao la korosho nchini, huku katibu katika Wizara ya Kilimo nchini Profesa Hamadi Boga akizitaka serikali za kaunti zinazokuza zao la korosho kutoa ekari 100 kuendeleza kilimo cha zao hilo.
Ndio tukileta zile mbegu bora kutoka Tanzania zizalishwe pale kabla ya kupeana wakulima, na tunataka kuzalisha mbegu milioni 3 kwa mwaka. Kwa hivyo hiyo inataka space ya kutosha, kwa sababu mbegu za korosho mpaka uwe na sehemu ambayo utazipanda, si huwezi zipeana kwa watu, kwa sababu unataka kucontrol. Muhimu ujue ile genetics unayotumia imetoka wapi.
Ukosefu wa soko pamoja na elimu kwa wakulima umetajwa kama chanzo cha kuporomoka kwa sekta ya zao la korosho nchini.
Na pia bei zikaenda vibaya. Kwa hivyo wakulima wakakasirika, vile mara nyingine wakulima wa kahawa hukasirika, wakakata miti hii.
Kwa sasa tunazalisha tani 5,000. Hapo nyumani zamani miaka ya 70 80 tulikuwa tukizalisha tani 30,000. Kwa hivyo imeshuka kabisa na inaendelea kushuka.
Serikali za kaunti ya Taita Taveta, Kwale na Kilifi zikiweka mikakati kabambe ya kuimarisha kilimo cha korosho nchini pamoja na kutenga bajeti maalum kuhusiana na kilimo hicho.
Sisi kama county government ya Kwale, mnajua tumekuwa tukisaidia tukipeana miche ya mikorosho, na hii si kupeana ati kwa sababu kila mkulima aweze kupata, ni ile kuwa sensitize ama kuwa promote ama kuwakumbusha kuwa huu mmea unaweza kufanya.
Na kila mkulima tunampatia mbegu miche 10, kwa sababu sisi tunaona miche 10 kama baada ya miaka 3 4 korosho ikiwa tayari na miaka 10, na kila mti unatoa kilo 15. Naona hiyo ni jambo ambalo linaweza likawa kwa manufaa kwa wakulima.
Hivi sasa huwa kila mwaka tunatenga bajeti isiyopungua milioni 5 ili tuweze kununua miche iliyoboreshwa, iliyopachikwa, ile inakuzwa na 10 Senses na KALRO, Mtwapa, ili tuweze kuwapatia wakulima wetu waanze tena upya.
KALRO iko na mandate ya kufanya utafiti wa korosho, na kwa wakati huu tumefanya utafiti, tuna teknolojia mbalimbali. Tuko na aina nne za mikorosho ambayo inaweza kukupatia hadi kilo 100 kwa mwaka kwa mti.
Kutoka kaunti ya Kwale, mimi ni Nicky Gitonga.